Shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, ningependa tena kukukaribisha ndani ya studio zetu. Bila shaka basi, katika upande huu wangu basi nina mgeni mwenye ambaye ameweza kututembelea katika studio zetu. Ningependa akajitambulishe kwa majina kwanza kabisa.
Nashukuru kunikaribisha. Najulikana kama Linet Mokeira Mainye, ni mwimbaji wa gospel.
Bila shaka basi umesema wewe ni mwimbaji wa gospel. Umesema unaishi katika jiji la Nairobi, haswa upande gani katika taifa la Kenya?
Hapa Nairobi nakaa Embakasi East, ambaye ni Chokaa hapa.
Okay, unaishi katika upande wa Chokaa. Wewe ni mwimbaji wa gospel na je, kufikia sasa basi umeweza kufanikiwa kurekodi nyimbo ngapi?
Kufikia sasa nimefanikiwa kurekodi nyimbo 4 ambazo ziko na video. Kuna nyimbo 3 ambazo ziko audio.
So kwa hivyo tuseme kwamba umesha rekodi wimbo 4 zenye ambazo ziko na video na vile vile nyimbo 3 zenye ambazo ni audio bila video. Na je, katika usanii huu wako, hii talent ulianza ukiwa mkubwa ama wakati ambapo ulikuwa mdogo pale ndio uligundua kwamba uko na talent ya uimbaji?
Nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa naenda kwaya, lakini ilipofika mwaka wa 2006 nikawa na hamu kuwa nikaanza kukombozi nyimbo, naimbiza kwa kwaya. Kufika mwaka wa 2014 nikaamua niweze kunasa hizo nyimbo kadhaa kwa CD. Na niliweza kufanikiwa nikanasa hizo nyimbo 9 nikaweka kwa CD. Lakini kwa sababu ya kukosa fedha sikuweza kuendea master CD. So nikaachana nayo hapo hadi last year ndio nilianza tena.
Okay, pale mahali uliweza kurekod wimbo wako, umesema kwamba hukuweza kuchukua ile master CD pale. Je, huyo jamaa aliwahi kukupigia simu uiendee ama communication imefanyika aje kufikia sasa?
Tangu aweze kunitolea CD 50, na niliweza kuziuza, nikamlipa ile fedha kidogo yenye niliweza kuuza. Juu sikupata ingine ya kwenda kutoa CD zingine, huyo mawasiliano iliweza kukatika up to now hajawahi nipigia na mimi sijui alihama alienda wapi.
Kwa hivyo sasa tena ukaanza safari upya mwaka uliopita tena ukaanza safari upya.
Yeah.
Sasa kulingana na kuanzia mwaka uliopita hadi kufikia sasa na mwaka uliopita kurudi nyuma sasa, ni wapi umeona kwamba ni asilimia ngapi unaweza sema kwamba umepiga hatua kubwa ama umeweza kurudi chini kufuatilia yule jamaa mwenye aliyekusaidia wakati uliopita?
Oh, sikuweza kumfuatilia. Kitu ya kwanza ni kama alifunga hiyo studio yake na alihama, na mimi nilihama mtaa nilikuwa nakaa, nikahamia mtaa mwingine, so nilianza maisha upya na hiyo mambo ya nyimbo ni kama ilinitoka. Kutoka hiyo 2014 up to 2022 ni muda mrefu, lakini nilipotulia nikaona ninasawishika na roho bado, ningali na muda wa kumwimbia Mungu.
So tena ukaanza mwaka wa 2022 ambapo hivi sasa tuseme uko na nyimbo 4 ama ni ngapi zote?
Zote ni nyimbo nyingi, lakini zile ambazo kwa za video ni 4. Tukisema ni audio zenye sijafanyia video ni 3, kwa hivyo ni nyimbo 7 ziko ready.
Na je, wale watu maybe wenye ambao huenda wanaweza furahishwa na nyimbo zako, wewe unapatikana wapi katika Facebook, pale social media zote, YouTube, Instagram, unapatikana kwa jina gani? Hebu wape namba yako ya simu kisha ukawaze kuwapa majina kamili.
Okay, kwa kama ni kunipata, sijakuwa na ufahamu sana katika Msanii ile tu ninaomba mahali niko YouTube, niko na nyimbo 4 hapo. Za last year siko nyimbo 2, moja ya Kiswahili na ya lugha. Na kufikia sasa last week nimeweka wimbo na 2 days ago kuna wimbo YouTube. Ukinitafuta YouTube utanipata kwa jina Linet Mokeira Mainye, lakini ni Linet ya LYNNET. Ukisearch hiyo inakuletea Linet Mokeira. Yeah.
Nambari ya simu pale maybe unaweza peana pia nambari ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0722 25 74 2 20 25 72. Kwa Kisungu ni 0725 74 25 72. Ukipiga hiyo simu ni Linet bado Mainye.
Facebook bado?
Facebook napatikana pale, niko na page. Ni kwa ukinitafuta hapo najiita Lini Kesiri. Lini Kesiri utanipata hapo. Na TikTok niko nayo bado ni Lini.
Ni Lini.
LYNNY. Yeah.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia msanii huyu ametuambia kwamba ako katika YouTube pale, ako vile vile Facebook pale, TikTok yuko pale. Wapo basi utakuwa unafurahishwa na nyimbo zake, basi itakuwa bora zaidi. Wapo unaweza kufuatilia na wapo basi utafurahishwa zaidi. Nambari hiyo ya simu yenye namba ameweza kupeana hapo, basi unaweza hata mnunulia maji, kwa sababu anafanya kazi ya Mungu, kwa vile yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Linet tutazidi kuwa naye moja kwa moja hapa ndani ya Afanick TV. Iwapo basi wakati mwingine tutaweza kuja naye hapa ndani ya Afanick TV. Mungu azidi kuwa nanyi.